Mama yetu Mama Samia, huyu mjukuu tu apatikane, huyu mtoto apatikane, mengine yote tumemwachia Mwenyezi Mungu, mjukuu apatikane. Ndio hicho tunachoomba kwa jeshi la polisi chini ya Mama Samia, mlezi wa wanyonge, huyu mjukuu apatikane.
Kutokana na matukio mengi ambayo yanatokea sasa hivi ya utekwaji na ujambazi, leo tupo katika kijiji hichi cha Kumba ambacho kuna tukio kubwa limetokea la ujambazi, lakini pia wa utekwaji wa mtoto mdogo mwenye umri wa miezi 7 tu. Wazazi hao ambao wanaishi katika kijiji hicho wamevamiwa asubuhi na kupigwa na kutumbukizwa katika mashimo ya vyoo, lakini pia hao watekaji bado hawakuishia hapo, tunakamteka mtoto mwenye umri wa miezi 7 na kuondoka naye. Wanaiomba serikali iweze kufanya utaratibu wa kuondoa mapori haya ili kuondoa huu uvamizi ambao unaoendelea mpaka sasa na watu wasiojulikana.
Kwa tukio lilivyotokea, nilikuwa tu chumbani asubuhi nikiwa namalizia kumnyonyesha mtoto, maana ndio tulikuwa tumeamka ili mume wangu aende kazini kwake, huwa tunaamka kwa pamoja. Nikasikia kelele. Niliposikia kelele, akili yangu moja kwa moja ikajua hizi kelele sio za kawaida, ni kelele za mume wangu. Kwa hiyo nikawa ninatoka chap, nikamweka mtoto kitandani haraka, nikawa natoka chap nije niangalie shida nini. Kabla hata sijafika sebleni kwenye corridor, nikakutana na watu wawili wameshika mapanga. Akili yangu ikasoma haraka kabisa kwamba tumevamiwa. Nikarudi chumbani haraka, nikafunga mlango na funguo. Wakawa wanahangaika kuvunja, mimi nikawa sinajua tuna emergency window. Sasa ile nguvu ya kufungua nahangaika na ile emergency window nimbebe mtoto wangu tu luke. Wao bado wanapambana kuvunja. Nilivyoona wanakaribia kuvunja, nikasimama ili wasigundue kwamba chumbani kuna emergency window, ili nitakapopata chance muda mwingine niweze kutoka. Kwa hiyo nikasimama, wakanikuta nimesimama kwa wamevunja, nikamwambia tu msitue. Akasema kaa kimya. Nikamshika mtoto wangu nikawa nimempakata. Sasa hapo sijui mume wangu ana hali gani, maana nilisikia kelele tu ghafla afu kimya. Nikasema Mungu wangu, nikawauliza mmemfanya nini mume wangu, lakini wakaniambia nyamaza. Nikanyamaza. Wakaniambia twende. Wakaninyanyua kutoka chumbani wakanileta sebleni. Nikamkuta mume wangu amemlaza sebleni chali. Nilivyomkuta tu kwamba yani anahema, nikamshukuru Mungu, nikakaa naye hapo pembeni. Wakaanza kutuambia tutoe password kwenye simu, tuwape na password za kwenye benki, sijui tuna shilingi ngapi. Wakaniambia tupe mtoto. Nikaambia hapana, siwezi kuwapa mtoto. Wakasema lete mtoto. Walikuwa wameweka mapangao pembeni. Waliona nawasumbua, wakachukua. Wakaniambia toa mtoto. Nikamwambia siwapi mtoto. Wakaanza kuvutana nami, mmoja akawa amemshika na mvuta, mwingine kaniwekea panga. Nikamwambia siwapi mtoto, achia mtoto. Kabidi niachie. Nikamwambia jamani, kwa nini mnanitenganisha na mwanangu? Wakaambia atalelewa na bibi zake. Nikamwambia tumewafanya nini? Si mniache tu na mwanangu jamani. Wakaniambia wewe twende. Kwa hiyo mmoja akawa amebaki na mtoto, nikamwona anamuweka chini kipindi mimi wananitoa hapo nje, wanaelekea na mimi huko hiyo nyumba ambao walienda kunitupa kule. Nikakuta, maana walikuwa wanne, nikakuta wawili tayari walishaenda kusurvey eneo, wamefungua wameweka ule mfuniko pembeni. Nimefika pale mmoja akamwambia mwenzie mfunge huyo mikono. Kwa wakanifunga mikono kwa nyuma, wakanifunga na kitambaa na mimi mdomoni kama walivyomfunga mume wangu. Wakaniambia ingia. Kwa hiyo mimi nikawa naogopa kuingia, maana nilivyochungulia lile shimo ni refu, chini sioni, siwezi kuingia. Wakanisukumiza, ndo nikadondoka hapo unapopaona, nimeumia na mguu. Kwa hiyo nikaona tu wamechukua mfuniko wamefunika, nikasikia wanaweka vitu kwa juu, nikasijui kwamba kumbe walikuwa ndo wanaweka michanga hiyo na majani. Ila mimi nilisikia tu kwamba wapo na shughuli nyingine baada ya kufunika ule mfuniko. Nikabaki tu namuomba Mungu nisaidie, ila nilikuwa na wasiwasi sana na mume wangu ambaye kwa sababu kabla hujampeleka alikuwa shampiga. Kana sema Mungu tu tusaidie, atokee tu mtu mteja. Na mimi nilikuwa naomba tu hivyo, mteja tu ambaye anahitaji matibabu, maana mume wangu ni Very punctual. Nafunguaga duka lake mapema, wote wanamjua hivyo. Kwa hiyo nikaa nimekaa mule siku nikiwa akili yangu ni inanipa kwamba mtoto watakuwa wamemwacha huku ndani. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina uhakika, sijui kama mtoto hajachukuliwa, nikuja kujua baadaye. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa nasema, mwanangu uko nje itakuwa inamuuma, mwanangu labda hivyo. Muda unaenda tu naona kile kitobo kinachotoaga hewa ya choo, jua linasogea, tunaona mchana huo jioni. Ila ilikuwa akipita mtu napiga kelele, nisaidie. Nilikuwa nawasikia watu, kama ni kuna muda nisikia wamama wamepita na mdada wanacheka, nikapiga kelele, nisaidieni, nisaidieni, na hawakunisikia. Baadaye jioni hivi shakata tamaa, kwa sababu nilikuwa nimeingia kule na vitenge vyangu viwili nimeshatandika, nikasema hapa leo nalala humu, nishakata tamaa. Nikasikia watu wanaongea wanaume kwa mbali, nikasema nisaidie. Nikamsikia mume wangu anasema Joana. Nikasema huyu si mume wangu. Nikasema nisaidie. Nikamsikia tena anasema Joana. Nikasema nisaidie. Nikashangaa amekuja watu wanafungua lile nani, ndo wakanikuta. Wakaniuliza mtoto yuko wapi? Ndo akili inanipa, kumbe mtoto wamemchukua. Kwa sababu ile walivyoniambia watalelewa na bibi yake, mimi mwangu ukasema fadhali. Kwa hiyo ndo nikatolewa, wananiambia mtoto hayupo, hawajamkuta ndani. Nikaanza kusema sasa kwa wamemchukua mwanangu wamempeleka wapi? Naambia naomba jamani, mshachukua kila kitu, tuacheni. Yaani nyie hata mkikusanya nyumba nzima, sisi tuacheni na uhai wetu, na sisi hatuna shida, tunajua mnatafuta, tuacheni. Akasema sisi tunaondoka naye. Nikawasihi sana hadi nikawapigia magoti, naomba mwache mume wangu, naomba. Mmoja akaniambia hamna, tumuui, tunaondoka naye tu ili usipige kelele. Kwa hiyo mimi nilivyosikia ile nikasema ngoja tu nyamaze, niingie huko chumbani waliposema. Na kweli nikaingia chumbani, wakarudishia tu mlango wao, nikaona wanatoka na mume wangu anazunguka naye nyuma. Sasa kwa sababu nyumba yetu ina vioo kwa nje, hauwezi kuona kama unachungulia. Nikasema hapa nichungulie wanapeleka wapi. Kumbe moyoni nasema Mungu wangu asimkate mapanga. Kwa kule nyuma kwenye shimo yetu ya choo kuna tuliweka tiles. Nilivyosikia wanahamisha tiles, akili yangu ikasoma tu kwamba natakiwa nijielewe kwamba wanamuingiza shimoni. Inawezekana hawataki nijue wanamfanya nini. Kwa hiyo moyoni nikasema kwa sababu wameniacha mimi na mwanangu, wakiondoka mtaenda kwa majirani tumtoe mume wangu basi. Kwa hiyo nikawa nimekaa zangu, nikasikia tu wametoa. Baadaye kwa sababu sikusikia kelele tena, nikasema hawajampiga tena. Kama hawajampiga tena angalau. Kwa hiyo wakamuingiza huko, wakamsukumiza, na vile walikuwa wameshampiga kipindi ananyanyuka niona anapepesuka. Akasema Mungu msaidie tu. Kwa hiyo tumekaa kidogo, walivyorudi hivyo wakakaa kama wanataka kuondoka, wakairisha, wakarudi tena ndani. Kwanza ninawashukuru kwa sababu wametusaidia sana. Watu wa kwanza kutusaidia sisi kutufikia ilikuwa ni serikali. Hata mume wangu unaona kabisa watu walioshiriki kutoa ni wa kwanza ni serikali ile ya kijiji na hata wale polisi kata. Na hata ukiliangalia ile tukio lilivyofanyika ni muda ule ambao polisi kata imemaliza muda wake kulinda, ndio watu wametufanyia tukio, ikimaanisha kwamba walikuwa wanaogopa kufanya jioni kwa sababu ya ulinzi unaendelea. Hapo ninashukuru kwamba inaonekana kwamba kuna mchango upo. Lakini wito wangu kwa serikali itusaidie kwenye hili jambo, kwa sababu haya matukio sasa naona kama kwa kipindi hiki yanazidi. Hawa vijana sijajua kama ni mtandao ni nini, lakini ni kama matukio sasa yanazidi. Maana tu juzi unasikia huyu watoto wamechukuliwa hivyo. Yani itusaidie kukomesha haya matukio kwa kutoa adhabu kali kwa hawa vijana wakipatikana, wasio wanarudi mtaani, kwa sababu wanavyorudi mtaani wanazidi kuharibu ile generation nyingine inayokuja. Ukiangalia pale unaona kabisa hawa ni vijana wadogo, wengine wanapampiana, Wanavyokaa vilingeni. Kwa hiyo itolewe adhabu kali sana kwa hao vijana, wasiwe wanakaa muda mchache wanavyokamatwa, ili kukomesha, kwa sababu tukiwapa hawa muda mchache huko wakirudi wanaendeleza kuongeza ile chachu kwa vijana wengine, kwamba wanaona si yule alitoka na mimi naweza kufanya, ili isiwe kawaida kwa mtu kuvamia na maana ukiangalia kwa tukio letu walizamilia kutuua. Ndio maana walitengeneza mazingira kwamba watu wasijue, alafu tuonekane kama tumesafiri, hatupo. Ndio maana walifunga na nyumba na nini. Kwa hiyo serikali isaidie, najua mama ananisikia, asaidie kupata mtoto wetu, watoto, ulinzi wa watoto. Yani mtu asionekane tu na mtoto asiyeeleweka. Hatujui wamemweka wapi mtoto, hatujui hadi sasa hivi, hatujui. Lakini haya matukio tena ya kutekwa watoto nayo yamezidi, na yeye ni mama. Kama mimi hapa, yani nikikaa yani kuna muda ninajitia moyo mwanangu yupo salama, lakini kuna mambo mengi sana nafikiria kwamba mwanangu anakula nini, analala nini, kwa sababu ninajua shida zake, ninajua nini kinamsumbua, akigusa kitu gani kinamfanya apate homa. Akichukuliwa huyo mtu hawezi kufanya hivyo mimi ninavyoweza kufanya kama mama.
Wakati wanatoka walikuwa walinifunga tu mikono kwa nyuma. Basi wakanizungusha mpaka shimo la choo ambalo liko nyuma kule. Baada ya kufika pale wakaniambia nikae chini. Ikabidi nitii, nikakaa chini, wakanifunga miguu. Sasa wakanielekeza kwenye shimo la choo ili wanitumbukize. Baada ya kuingia kwenye shimo la choo, uzuri walivyoniweka hivi, shimo ilikuwa jembamba. Kwa mimi huku ni mpapana. Kwa nikawa nashindwa kuingia huku mikono ikiwa nyuma. Kwa miguu inaning'inia chini, lakini mikono imenasa kwenye shimo la choo, tundu la choo. Basi nikamwambia kama nyewe lengo lenu ni kunitumbukiza, nifungueni mikono nitumbukie, maana hapa siwezi kuingia. Wakajaribu kuniinua akashindwa. Kwa tayari nilikuwa nishanasa, afu nikaa mzito zaidi, maana tayari mikono imebana kwenye kingo za ile nini. Basi mmoja akabidi anifungue. Hivyo nifungua, nilivyoanza kuingia, yani nilivyoanza chance ya kuingia akanisukuma na teke ili niingie kwa haraka. Baada ya hapo wakachukua tiles wakaweka, wakachukua na viroba vya vipande vya tiles wakafunika ili kabisa nisiwe na, yani walihakikisha sipate hewa pamoja na nini nisiweze kutoka. Sasa mpaka sasa binti yangu ambaye ni mtoto tuseme ana miezi 7, hatujui alipo. Gari waliondoka nalo hatujui lilipo. Waliondoka na gari na vitu vyote vya, yani vitu vyote vilivyoona vya thamani ndani waliondoka navyo, TV, laptop, simu, hadi pete yangu ya ndoa, yani kila kitu walibeba ambacho walikiona wao ni sahihi kubeba. Wanaiba kuku na wasikiliza. Kawa nikaa nimetulia. Baada nilivyoona kumetulia ikabidi sasa nianze kugonga kwa kipande cha mbao nilichokikuta kule shimoni, ambacho kilikuwa kile ambacho wanatumia kwenye nini kujengea nini mfuniko wa shimo. Basi nikawa nagonga bomba ili kutoa taarifa kwa mke wangu nikijua yuko chumbani, kutoa taarifa asiwe na mashaka niko salama, ili basi hata kitokea mtu kuja kutusaidia iwe rahisi. Basi wakati naendelea kugonga na gonga na gonga, nikiwa najua mke wangu yupo huko, namuita jina lake, naita naita naita, lakini sikupata msaada wowote muda huo. Ikabidi nitulie. Nimetulia kama dakika zingine kama 20 hivi, nikawa naendelea kugonga tena. Uzuri kuna mteja mmoja ilikuwa inabidi nimhudumie asubuhi, tulikubaliana hivyo asubuhi. Alivyoona mpaka mida ya saa 2 naenda na nusu sijafungua, ikabidi aombe mtu mwingine aje kuniangalia kama nimeshatoka nyumbani. Sasa wakati anakuja yule mtu aligonga mbele nyumba yangu kwa mbele, akawa hasikii respond ya mtu yoyote ndani. Basi wakati anaendelea kusikilizia, akawa anasikia mimi nagonga. Sasa anasikia kitu kinagongwa kwa nyuma. Akajua kuna fundi mmoja huwa anamtumia kwa ajili ya kujenga mabanda mabanda ya kuku hivi. Akajua yuko nyuma anaendelea na kazi yake, labda nimempa kazi ili amuulize huyu vipi. Sasa wakati anarudi nyuma haoni fundi. Mwisho wa siku akawa anasikia sauti inatokea kwenye shimo la choo. Inagonga. Sasa nikawa nagonga bomba, nagonga na nini, nikawa narusha vipande vya tiles kugonga ule mfuniko wa tiles ambao uliweka. Basi kufungua akaniona, nikamwambia jirani, samahani bwana, nimevamiwa leo asubuhi hii, naomba nisaidie kutoa. Basi akasema basi hamna shida, ngoja niwasiliane na nani? Na mjumbe. No, na mwenyekiti. Wakati anampigia mwenyekiti, alienda kuchukua na kamba kwa jirani hapo ili waweze kunitoa.
Basi uzuri mwenyekiti alifika kwa wakati, akija na watu kwenye gari yake. Basi walipofika wakanifungia kamba pamoja na kipande cha mbao, nikakalia, wakanitoa nje. Toa nje sasa ikabidi sasa nikae ningoje nini msaada wa nini wa polisi kata, wako walikuwa washawapigia pia simu. Ila nikamwambia jamani, mke wangu na mtoto naona wako ndani, wamekwama ndani. Kwa hiyo nikawa nazunguka nyumba kuangalia kama waliacha milango wazi, nikakuta milango yote wamefunga na funguo zimeondoka. Sasa nikabaki sasa najaribu kuita, naita, naita. Mwisho wa siku naita, sipati majibu. Wakaniambia huenda wamejificha. Nikamwambia basi ngoja nihangaike kuingia ndani. Kwenye kuhangaika kuingia ndani kabisa nitumie emergency window ya chumbani kuingia ndani. Nilipoingia ndani nimekagua nyumba sioni kitu. Ikabidi nitoke niwape taarifa kwamba bwana, mke wangu simuoni. Basi wewe tukainuka tukaanza kuzunguka. Kwenye kuzunguka ndo tukaja kubaini kwamba wamemtupa kwenye shimo jingine la nyumba ya jirani ya tatu kule. Wamemtumbukiza kwenye shimo na kufukia kabisa. Kiasi cha kwamba kwenye kupoteza ushahidi waliweka mchanga pamoja na nini na nyasi, ili mradi tu ionekane halijafunuliwa ile shimo. Kwa hiyo wamemtelekezea huko. Basi wakati nahangaika kuinua nikashindwa. Ikabidi sasa niombe msaada, maana mikono tena ilikuwa nishapondwa na nondo na nini na panga mkononi, nikawa nashindwa, sina nguvu ya kuinua. Wakaja watu, maana uzuri waliniona, wakabidi wanifuate. Walikuwa wananifuata nyuma nyuma, mimi kwa sijui. Tukainua pale. Uzuri polisi nao walikuwa wameshafika. Nikamwambia jamani, iteni polisi waje kushuhudia pia na hili. Wakaja, bahati nzuri wakaja tukatumbukiza nini ngazi. Bahati nzuri ngazi ilikuwa inaingia pale. Tukamtumbukiza ngazi, wao wakaidumbukia wakamtoa. Baada ya kumtoa alipigiwa haraka RPC, haikuchukua hata dakika 30 akawa kashafika pia eneo la tukio.
Nikiripoti kutoka hapa Kibaha, naitwa Rashid Dola kutoka Dar es Salaam News.